Tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo ameweza kuonekana kipekee, ametupa neema hata kuiona siku ya leo. Maandiko nasema ni rehema za Mungu kwamba hatuangamizwe. Kwa hiyo tukiona tukipata neema kama hii, tunamshukuru Mungu sana hata kupata nafasi ya kulisikia neno la Mungu. Kuna somo moja fupi sana ambalo tutalitafakari siku ya leo. Ni neema kubwa kwamba tupo nyumbani mwa Bwana, ametusaidia kuja kuwepo. Na somo ambalo tutafakari leo ina kichwa msaada wa karibu. Msaada wa karibu. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 46 mstari wa kwanza. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, maandiko nasema, Mungu wetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu kwetu ni kimbilio, msaada utakaoonekana wakati wa mateso. Mungu alivyoiumba dunia hakuiumba tambalale. Kuna milima, kuna mabonde, kuna tambalale. Uumbaji wa dunia, Mungu alivyoumba dunia ni mfano wa maisha yetu tunaoishi duniani. Katika waraka wa Petro maandiko nasema sisi ni wasafiri na wapitaji. Kwa hiyo maisha tunayoishi ni kama msafiri anayesafiri. Sasa msafiri anasafirije? Wakati mtu anasafiri, kuna wakati utakutana na mlima. Utakutana na mlima mrefu utapanda. Lakini kuna wakati utakutana na mteremko. Lakini kuna wakati utakutana na tambalale. Ndivyo na maisha duniani yalivyo. Kuna vipindi ambavyo tunavyopitia vinakuwa kama mlima. Mtu anapita katika magumu fulani, magonjwa, shida mbalimbali za kikazi, za kifamilia na mengineyo. Na ni kama mtu ambaye anapandisha mlima. Utaona mlima si kitu chenye kufurahisha sana kukipanda. Utaona mtu anapanda mlima anatoka jasho. Wakati mwingine mtu atakaa katikati ya mlima kwamba amechoka. Mlima unachosha kupanda. Hata ambaye atapanda mlima kwa kutumia vyombo vya moto, labda kama gari, pikipiki, utaona tunapofika juu ya mlima tunaweka gia kubwa ya kuweza kupanda ule mlima. Magari mengine hushindwa kama yana nguvu, huwa yanarudi nyuma, yanashindwa kupanda mlima. Mlima ni jambo ambalo linachosha, sio jambo zuri. Ndivyo inavyokuwa katika maisha. Kuna vipindi ambavyo hupita katika milima mizito sana, na kila jambo unakutana nalo ni gumu, ni gumu, ni gumu. Lakini kuna wakati ambako kama mtu ambaye anatembea anapokutana mteremko, kuna wakati fulani unaona kila kitu kinakwenda salama tu. Ni kama mtu anayeshuka katika mteremko. Lakini kuna wakati utaona iko Wastani, si hali mbaya, si nzuri, ni kama tambalale. Mtu anaweza kutembea katika tambalale, utaona kuna kurelax, kuna kufurahi fulani. Ndivyo maisha yalivyo. Katika Mhubiri sura ya 3 mstari wa 8, Mhubiri sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, tunasoma andiko haya yenye kufanana hiki tunachokizungumza saizi. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake, kuna wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kulalua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Haya ndio maisha tunayopitia. Vipindi vyote hivi mwanadamu huvipitia katika chini ya jua. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kuomboleza, kuna wakati wa kucheza. Haya ndio maisha ambayo wanadamu tunayapitia katika uso wa dunia. Sasa jambo kubwa la kujifunza hapa ni nini? Utaona mara nyingi sana mwanadamu unapokuwa unapita katika vipindi labda vile vya furaha, vya amani, vya kuona kila kitu kiko sawa kinaenda, ni rahisi sana kuwa na watu waliokuzunguka wengi tu. Ni rahisi sana kuwa na marafiki, kuwa na ndugu wengi tu wakuwa karibu na wewe. Maandiko nasema kwamba tajiri ana marafiki wengi, lakini maskini hata jirani yake humchukia. Vipindi ambavyo kila kitu kinakwenda sawa, ni rahisi sana kuwa na marafiki. Ndio maana maandiko nazungumza, tajiri anakuwa na kila kitu, anakuwa na nafasi ya kuwa na marafiki wengi. Katika Methali sura ya 14 mstari wa 20 maandiko nasema, Methali sura ya 14 mstari wa 20 maandiko nasema, maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana marafiki wengi. Maana yake nini? Tajiri ni mtu ambaye ana kila kitu, iwe fedha, iwe mali yoyote. Ni rahisi sana kuwa na marafiki wengi. Ndio maana nyumba za matajiri, kila mtu, kila ndugu tamani kwenda. Mnaweza mkawa mmezaliwa mko watano, labda wengine wanne ni watu ambao wana nafasi zao, wana kazi nzuri, wana nyumba nzuri, lakini labda mmoja tu ana chochote ambacho alichonacho, ana kama polini tu, labda ni mkata mkaa. Utaweza kuona ni rahisi sana hawa wenye huyu maskini ni rahisi sana kutembelea ndugu wake wote, lakini unaweza ukajikuta yule maskini hakuna anayejua nyumbani kwa, katika wale ndugu zake hakuna anayejua nyumbani kwake hata mmoja. Kutokee misiba, kutokee vikao vyovyote vya kuwakutanisha ndugu, wamefanya wale wafanya, alafu baadaye waseme tukae pamoja tuzungumze hapa kabla ya kutawanyika.
Watazungumza hiki na kile. Utasikia yule ndugu ambaye ni maskini, hoja yake kubwa itakuwa hatutembeleani, hatujuani, hamji kwangu. Maneno haiwezi kusikia kwa maskini, kwa tajiri. Maskini ndiye analalamika hivyo. Maskini huchukiwa hata na rafiki yake, hata jirani yake, lakini tajiri ana rafiki wengi. Sasa utajiri sio lazima uwe fedha, unaweza kuwa na chochote tu. Hata mtu mwenye afya njema unaweza kuwa na utajiri. Lakini tunachotaka kujifunza hapa ni nini? Kwamba kama duniani kuna vipindi vya milima, kuna vipindi vya mabonde, kuna vipindi mbalimbali tunavyovipitia kama tulivyosoma katika kitabu cha Mhubiri. Unapokuwa katika mlima, unapokuwa maskini wa chochote kama tulivyojifunza hapa, nani wa karibu yako? Nani wa karibu yako? Mtu anapopita katika magumu, hatari ya kwanza inayemkabili ni kupoteza marafiki, ni kupoteza ndugu. Narudia tena, mtu anapopita katika magumu, hatari ya kwanza inayemkabili kupoteza ndugu, kupoteza marafiki wa karibu. Kwa kawaida kuna mtu anayependa kukaa na mtu mwenye shida. Mtu apelekwe hospitali mgonjwa, amelazwa. Utaona wiki ya kwanza ndugu wanakwenda wengi kumtizama, wiki ya pili wanakwenda wengi kumtazama, haendelee kukaa hospitali. Utaona kadiri siku zinavyokwenda ndivyo ndugu wanavyozidi kupungua. Naweza kapita ukashangaa siku nzima hajafika hata ndugu mmoja kumwangalia kitandani. Kwa kawaida wanadamu tulivyo, hakuna ambaye yuko tayari kubeba mzigo wa mwenzake. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Ndio maana ile andiko likasema tajiri ana marafiki wengi, lakini maskini hata jirani humchukia. Maskini anaonekana ni mzigo kwa watu, kila mtu anamkwepa, hataki abebeshwe mzigo naye. Unaweza ukawa una ndugu hata ambao umekuwa maskini, unapiga hata simu kwao, wanakata hata simu, wala hata namba yako, wanaona unawachosha tu. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Tajiri ana marafiki wengi, lakini maskini hana rafiki. Sasa nani sasa tunapokuwa katika vipindi vigumu vya ndugu kutuchoka, vya kupoteza marafiki, vya kupoteza ndugu, vipindi vya mlima vya kuchosha, nani wakuwa karibu na sisi? Yuko mmoja tu, yuko mmoja tu, yuko mmoja tu. Huyo anaitwa Yesu Kristo. Huyo anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo hawezi kutuchoka, hawezi kutuchoka. Hata katika hali ngumu kiasi gani, Yesu atakuwa pamoja na sisi. Yesu atakuwa pamoja na sisi. Wanadamu wanaweza kutukimbia. Utakumbuka hata wakati wa Yesu Kristo mwenyewe, Yesu amekaa na wanafunzi wake akiwalisha, akiwapa mikate, akiponya wagonjwa wao, akifufua wafu wao. Lakini nini kilitokea? Ukisoma katika Mathayo 26 mstari wa 55 mpaka 56, Yesu alipokamatwa, wanafunzi wake wakaona ameingia kwenye matatizo, wakamkimbia wote. Wote wakamkimbia. Hata Petro ambaye alionekana kama anabaki nyuma nyuma, baadaye akamkana kabisa mbele za watu, akasema simjui mtu huyu. Kwenye tabu, kwenye shida, kila mtu anaweza kukukimbia, hata ambao uliwahi kumpa mkate, hata ambaye uliwahi kumsaidia chochote kile, anasahau pale pale anakukimbia. Ndivyo wanadamu walivyo. Lakini Yesu huyu huyu waliyemkimbia, alipofufuka Hakuwalipiza kisasi. Maandiko nasema akaenda. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Yohana sura 20 mstari wa 19 mpaka mstari wa 22, Yesu akaenda akawakuta wanafunzi wake wamejifungia ndani kwa hofu ya Wayahudi. Akasema, amani na iwe kwenu. Huyu ndio Yesu, amani na iwe kwenu. Hakusema juzi mlinikimbia, amani na iwe kwenu. Huyu ndio wa pekee ambaye anaweza kuwa na sisi, ambaye ndiye msaada wetu wa karibu kuliko mwanadamu yoyote. Kaka yangu na dada yangu, usimwangalie mwanadamu, usimwangalie mwanadamu. Mwanadamu hawezi kuwa karibu na wewe, na hata kama angetamani kuwa na wewe, kuna wakati atashindwa. Kumbuke Yohana alitupa kwenye kisiwa cha Patmo ili auawe. Hakuna mwanadamu alikwenda kumuona, lakini maandiko nasema katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9 hadi 18, Yohana anasema nilikuwa katika roho siku ya Bwana, nikamuona mtu ambaye amevaa vazi jeupe mpaka chini, amefunga mshipi katika matiti yake, nywele zake zinamelemeta, miguu yake kama imesuguliwa sana, macho yake yanawaka zaidi ya jua. Akasema nikaanguka chini kama mtu aliyekufa. Akaniambia, Yohana, usiogope, mimi ndiye yule nilikuwa nimekufa na sasa ni hai, ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Haleluya! Huyu alikwenda kwenye kisiwa cha Patmo. Mjomba hakuweza kufika, shangazi hakuweza kufika, baba hakuweza kufika, mshirika yote wa kanisa hakuweza kufika, lakini Yesu alifika kwenye kisiwa cha Patmo. Alifika kwenye kisiwa cha Patmo. Huyu ndiye msaada wetu wa karibu. Katika giza, katika nuru, usiku, mchana, hawezi kutuacha. Sio tu yupo karibu na sisi, kama maandiko nasema yuko ndani yetu. Huyu ndiye anajua tabu yetu, huyu ndiye anajua dhiki zetu, huyu ndiye anajua misiba yetu, huyu ndiye anajua katika milima tuko naye, katika mabonde tuko naye. Ndiye aliyesema sitawaacha mpaka ukamilifu wa dahari, sitakuacha kamwe na sitakupungukia kabisa. Haleluya.